Hapo za mama kwa wapi?
Hata wazee nisalamie.
Habari.
Wewe siku hizi umekuwa mjanja. Mama ameenda kanisa.
Mambo janja. Na tuende ukamue ng'ombe.
Sasa mama alikwambia ukamue wewe.
Lakini nekesani, sasa tuende ukamue kwa mimi ndakamua pia.
Dani wewe huwezi kukamua. Unataka kwenda wapi?
Nakwenda kuona huku juu.
Junior mgani?
Dunia tu mmoja.
Junior siku hizi nasikia anavuta bangi.
Nekesa. Nini najua anavuta bangi lakini niende.
Unajua Biblia inakataza kuvuta bangi.
Biblia nakataza kuvuta bangi lakini
Meaning wewe pia unavuta bangi.
hapana, mimi sivuti bangi Nekesa.
Msemo inasema nionyeshe rafiki yako nijue na vitendo yako. Vitendo yako inanionyesha kwamba pia na unavuta bangi.
Mimi sivuti bangi.
Ukae chini usome Biblia vizuri. Wewe unakaa mtu wewe uheshimu Biblia kabisa.
Nekesa, sasa navuta lakini.
Enda kamua. Nisibadilishe sura. Hakuna mahali unaenda, lazima utatii.
Ni aje bana? Bana we bana, mi bana imepita bana sijui. Sasa hii bana miaka 20 hivi kazi sijakunywa bangi bana. Na unajua
Wanasema na mimi hata pombe sijakunywa kuona vile inakaa kama mgonjwa ni miaka ngapi?
Nyakundi mi kitu nakwambia. Unajua kitu moja mi nakwambia hii bangi. Sasa sijui unajua huyu jamaa mwenye analetanga siku hizi hata aleti sana.
Sasa unajua tangu serikali isemeko mambo na bangi tu waache sasa tutafanya aje?
Bana hati sijui ukikamatwa unatoa 20,000 bana.
Na mimi sitaki, lakini itabidi tu, lakini tutafanyako mchoro, lakini unajua nimekaa ndaanza kugonjeka.
Sasa nyaku
Unaona vile nimeanza.
hii life. Unajua Nyakundi hii life usipofanya hivi. Alafu hiyo pombe ya mama Sharo naye bana anaweka maji sana. Sasa hata ulewi bana.
Unakunywa vikombe ngapi?
Nakula vikombe 6. Nyakundi umanye naona sasa unajua hiyo pombe ya mama Sharo hiyo sasa sijui tupige hesabu gani.
Itabidi tuendeko jioni hii, mjua saa hii saa 10.
Yenyewe saa hii saa 10 unajua saa hii ametoa sasa hajamwagamo maji ama ni hiyo pombe bana iko sawa.
Yesu napo. Afume Yesu. Ah, red. Afume Yesu.
No. Afume afume afume.
Hey. Maana mmetulia tu hapa hivi.
Piga piga na mastori mdogo mdogo tu.
Hey, mimi nika hapa naeneza tu injili ya Yesu polepole.
Unataka sifa ama unasema?
Naeneza injili ya Yesu polepole.
Oh.
Injili ya Yesu.
Yeah.
Injili ya Yesu, Yesu Yesu ndo nini?
Ye, tunajua, tunajua.
Alikufa kwa ajili yetu ili atetee dhambi zetu. Bwana asifiwe. Hey. Aliteswa kwa ajili yetu ili apokee dhambi zetu. Bwana asifiwe.
Uliteswa?
Aliteswa kwa ajili yetu ili dhambi zetu akakufa na Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye balala, unajua pastor wengine wanafanya hivi kumbe wanaomba sadaka.
Hapana.
Oh, umekuja sadaka ama?
Naeneza injili ya Bwana Yesu asifiwe Yesu.
Ya sawa.
Nataka vijana kama nyinyi tuishike neno la Mungu, tumtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Na tueneze injili ya Mungu.
Tumejua, tunajua home tu.
Haleluya.
Amen, amen.
Unajua
Lakini
Biblia inasema, hey, Bwana asifiwe. Tusome kitabu kifupi hapa hivi kwa ajili ya muda. Hey, vijana. Hey, vijana, njooni, njooni. Mungu wangu. Vijana siku hizi wameharibika, hawataki kusikia neno. Tutafanyaje ili kuiokoa nchi yetu? Vijana wameharibika, neno wataki, ni bangi tu, hawana kazi, kuvuta tu bangi. Lakini ipo siku Mungu atashuka ndani mwao. Ah, acha niende nikahubiria wengine nao. Bwana Yesu nimekuja.
Ukiangalia hata mwanzo Biblia ilisema ati Mungu alitupenda mpaka akatoa mtoto wake wa pekee. Hii Biblia kweli Mungu ati anatupenda sana. Sasa nzuri.
Mbona huyu?
Mimi niko nimetokea kanisa na Nekesa.
Umetokea wapi? Mimi nani mambo ya kanisa bana. Kwa shamba kanisa. Yaani kila pahali kanisa.
Ananyi nani mambo tu na bangi na pombe, nyinyi na mkae huko na hizo bangi.
Ah, bana bana. Sasa wewe na Nekesa. Kanisa tu kwa shamba kanisa.
Hapo tena Nekesa, hata mimi Nekesa mambo na kanisa na nisinyanga.
Yaani tena nakusinya na nyinyi mliamua kuokoka.
Okoka si yani wananilazimisha tu ndio mimi naenda kanisa. Ah, lakini acha na hizo story. Nilisikia juzi ati Fred ati mambo ya bangi ati alifanya ati akaribu msichana huko juu.
Ah,
We, Ukweli.
ukweli. Fred tu mmoja huyu.
Fred huyu.
Akaribu msichana wenyewe.
Eh, huku juu.
Na walimshika ama ako?
Ako tu. Eh.
Sina nafasi hayo kwa basi wamemshika bana. Anafanya nini sasa huko?
Mimi nashindwa hii mambo.
Ano chapeko kashisha kidogo.
Ah, we nani wewe kwenda huko.
Twende hivi kidogo tu.
Naenda huko nifanye.
Si unaenda kupiga kitu bana.
Ah, kwenda huko kitu gani?
Si twende hivi.
Ah, siendi.
Ah, basi pia wewe kwenda huko.
Ona kukofia.
No, umeona olola bike.
Kukofia ndani kwa mchawi.
Hata unanisukuma. Acha mchezo, twende nyumbani.
Nachelewa.
Nachelewa mtoto.
Nachelewa.
Mama yake kanifukuza nyumbani. Ati mimi hapana chipeleke chakula.
Takupiga Unaniumiza unasema stupid boy.
You stupid boy. You come here and
Unaleta mchezo hapa.
You can run here.
Unakugura.
Know me, you can know me. You know me very well.
Wewe.
Nasukuma baba yako.
Kofia. Ona mwingine naye.
Nasukuma baba yako.
Ona watu nao. Ona mna kama mwenye amekunywa huyu.
Hey, shida ni nini?
Nasukuma baba yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Kitu.
Hey, jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Unaleta mchezo kwa kazi wewe.
Biblia inasema ya kwamba ulevi ni dhambi.
Mimi naenda nyumbani.
Nakupiga.
Wamekuja wanaanza kunichukua. Wamenigonga.
Nakupiga.
Usigombanenge na hawa ni walevi.
Naenda nyumbani.
Fuata venye Biblia inasema, usitusi mtu yoyote.
Mimi nimelewa, naenda.
Sawa sawa.
Sasa wananigonga nisiwatusi.
Hawa watu wanakaa ni hawa inafaa tuwahubirie vizuri.
Sasa tuwahubiria watasikia kweli.
Hawa kweli sijui nitawasaidia aje. Itabidi tu nimewaambia ukweli.
Nyakundi jana tulilewa bana, hiyo
Na hiyo pombe ilikuwa tamu bana.
Najua sasa hii jana hiyo ya
Ilichangamusha na kwambia nilikuwa nimegonjeka lakini sasa nimekuwa sawa.
Uliona yako epukulu iko fiti na mama Shara anaongeza maji ndani.
Hiyo babu iko sawa.
Hiyo iko fiti, ilinibeba bana nilikuwa ni sawa, we Nyakundi tufanye hivi. Twende hivi na miwa wachanangi lakini sawa tu twende hivi tuone.
Ni tamu kushinda hata.
Nitaka nitoe loku bana. Najua loku imenishika bana.
Bwana Yesu. Unajua nipata vijana kani kwa kanisa, kanisa inaweza enda mbali. Unaona?
Aje?
Nipata vijana kani
Hiyo pombe.
Hata mimi nataka kutoa loku.
Hiyo pombe ilikuwa
Bwana asifiwe vijana.
Wewe tanipo. Wewe siku hizi
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Asifiwe, asifiwe.
Asifiwe, asifiwe Yesu.
Tanipo.
Asifiwe Yesu.
Kitu.
Apume Yesu.
Hii sura jana naikumbuka.
Achana na hii sura, achana na hii sura.
Vijana, vijana, vijana.
Kata
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kama mchungaji nimeleta neno kwenu ili nikawabadilishe mioyo zenu mkapate kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe.
Unakumbuka huyu jamaa ndo alikuja akatuhubiria hapo.
Alikuwa hapo nyumbani hapo.
Inakaa Mungu amemtuma. Unajua si
Mara sasa ni mara ya ngapi?
Mungu amenituma kwenu na yani naona nyota yenu ikiang'aa, nyinyi ni watu wa kwenda mbali. Vijana nyinyi, tukipata vijana kama nyinyi kwa kanisa, kanisa inaenda mbali. Bwana asifiwe. Unaona? Nikipata vijana kama nyinyi kwa kanisa, kanisa inaenda mbali. Unaona? Bwana asifiwe. Vijana, Yesu anawahitaji.
Wewe hata mimi ndaanza kwenda kanisa.
Mimi nakumbuka nilikuwa nikidansi kanisa hata.
Na mimi nilifanya ukaanza kudansi.
Lakini mtuombee tu bana. Mimi
Vijana, endeni chini kapate kuombea. Asante Yesu, asante Yesu.
Kubali Yesu maishani mwenu?
Tumekubali.
Mnataka Yesu awatumikie maishani mwenu?
Tunamtaka.
Ah, vijana nawakaribisha kwenye kanisa langu.
Asante.
Kanisa lako liko wapi?
Hapo hivyo chini Pefa milimani hapo. Karibu kwenye huduma vijana.
Tutakaribia.
Sawa vijana.
Asante. Pia waambie pastor yako atuombee. Salimia pastor.
Salimia pasta yako.
Sawa vijana.
Kuanzia leo mimi
Kumbe Yesu akume.
Mimi leo naenda kanisa.
Nyakundi, mimi nakwambia mimi niko naingia chachi ba.
Fred. Mjui?
Nyakundi na hapo.
Mrembe choma.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Siwa sana.
Eh, unaenda wapi?
Umeniona wapi Fred na Nyakundi?
Tulia.
Wameiba nyumbani maharagwe.
Maharagwe.
Maharagwe ya mama wameiba. Wanaenda kunywa pombe.
Biblia inasema usiwe watu wa hasira. Tuliza hasira.
Lakini
na hasira ni hasara, ndugu yangu. Ende kwa upole. Au pia tunawahitaji kwa uokovu. Ukienda na hasira, eh? Na hasira umeona, ukienda na hasira umeenda na lao. Ukimpiga kwa kichwa amelewa atakufa. Hiyo ndio ni dhambi.
Wameiba maharagwe ya mama nyumbani. Mama yeye ameng'ang'ana kupanda maharagwe amepalilia. Hao wanakuja kuiba.
Tulia ndugu yangu. Hiyo ni ulevi, ulevi na control, lakini tunaombea Mungu atashusha hiyo. Naamini Mungu atafanya kitu.
Na yule vyao ataenda waache.
Watawacha. Tuamini kwa Mungu. Sasa pia wewe inahitajika kuokoka ndugu yangu. Hasira si mtu mzuri. Kama ingekuwa vizuri ningekuombea uokoke.
Nakutana ndo nao.
Ah ah. Wacha nikuombee uokoke ili hasira ipungue. Sasa wewe usikuwa na hasira, hasira si kitu mzuri.
Sawa, tutakutana Na kanisa yako kumbe inakuanga wapi?
Tutaonana kwa kanisa. Nitafute tu hapo milimani hapo chini Pefa Church.
Sawa.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, amewaponya wanawe. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, amewaponya wanawe. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.